Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Ijue Afya Yako, kipindi ambacho tunakuletea kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Maryam Juma, mtazamaji. Ndani ya kipindi kama hiki huwa niko nao madaktari tofauti tofauti, na siku hii ya leo niko naye dadangu Ita Farah ambaye yeye ni muuguzi, yani nurse, na vile vile pia yatokana na sub-county, ni sub-county coordinator wa GBV ambao ni ukatili wa kijinsia, anashughulikana na mambo hayo ambayo yuko katika Mvita sub-county, mtazamaji. Na vile vile pia dadangu anatokana na kile kikundi cha KAMP, yani Kenya Association of Muslim Medical Professionals, na inshallah yuko hapa kutuelimisha zaidi kuhusiana na GBV, yani ukatili wa kijinsia, mtazamaji. Kwa hiyo mengi zaidi, hakikisha kuwa unatutegea ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na mada teule kwa siku hii ya leo. Kumbuka hii ni Al Ihsaan TV, unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia Instagram, TikTok na vile vile Twitter ama X, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kufurahisha, mengi ya kuweza kujuza na mengi ya kuweza kukuelimisha. Kwa hiyo makinika na mimi, zidi kutazama, zidi kutegea Al Ihsaan TV ili tuweze kufaidika pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Asante, alhamdulillah.
Karibu sana Al Ihsaan.
Asante.
Karibu.
Shukran.
Labda kwa faida ya mtazamaji wetu, kabla hatujaanza mada yetu siku hii ya leo, umweleze Itai Farah mwanzo ni nani haswa?
Itai Farah ni muuguzi, nurse kwa kaunti ya Mombasa County, Department of Health. I'm currently na chika ki position ya sub-county coordinator wa gender-based violence, adolescents and young person and mental health. Kwa Kiswahili tunasema nasimamia kitengo cha ukatili wa kijinsia kwa kuzuia, kwa kuja kuongea kama hapa na kwa kutreat wale ambao wanakuja wagonjwa waliopatikana walioathirika na such incident.
Okay. Okay. Okay.
Alafu na tunasimamia afya ya vijana kwa kuwafundisha, kwa champions, kwa ma trainings, ma workshop, na pia kuna wale ambao tunawalink na facility ili wasaidie vijana kuja kuchukua huduma, na pia kufundisha healthcare workers wenzetu jinsi ya kukuja kukaa na kuhudumia vijana, kwa sababu vijana wako na wanataka namna yao ya kuhudumiwa.
Wengine. Okay. Kweli, na lazima watu wasome kwa kuweza kuwasoma ili waweze kuwafikia.
Yeah. Yes.
Maanake ni mbinu tofauti ambazo zinatumika kuweza ku
So we try and make the friendly services for them, yeah, kwa the youths, kwa sababu it's all a matter of accessibility ya wao kuja kwa hospitali na mambo ya affordability, kwa sababu sisi wengine tuna kazi zetu, wengine wa mayouth hawana kazi zao, so tunafanya ile huduma iwe rahisi kwao, na tunashukuru sahii SHA imeingia ambayo imefanya kila kitu imekuwa bure, bora uwe na ile SHA.
Kweli, kweli.
Alafu nasimamia pia kitengo cha afya ya akili, kwa sababu mental health imekuwa kwa rises sahii, na kwa afya ya akili tunaangalia kitengo cha kuhave wale wa tunaitaje wa saikolojia huwa kwa facility ili kusaidia mambo ya mental health, na alafu kuintroduce services into the facilities on mental health.
Okay.
Zamani ilikuwa si nyingi, sahii we have almost all the facility providing mental health services za serikali yani.
Okay. Okay.
Ehe. Alafu tumeweka namna ya kufundisha pia wauguzi na wale madaktari na kila mtu, ili hao ukiwa na client unaweza kujua kama anapitia mental health or not.
Kweli.
Then we have also introduced to the community. We have another session that we do at the community on mental health awareness. We usually do at the radio talk shows. We have a sessions at the community. Kuna program inaendelea, intimate interpersonal group therapy sessions.
Okay.
Yeah, where we have trained the CHPs.
Okay, wale community health workers.
Wale madaktari, We have trained the CHPs that wanajua the minor minor symptoms za mental health, ambao wakienda through a screening tool nyingine If it's a moderate, you fall into the moderate group, wanakuweka kwa group session na wanakufanyia six sessions mpaka mwisho. Yeah. So hizo sessions zinaendelea kwa community na tunaendelea nazo. Yeah, na tutaleta vitu zaidi.
Nafanya kazi nzuri.
Asante.
Mashallah. Manake ukiangalia katika afya yani ya akili ni kitu muhimu sana, na watu wanapitia changamoto nyingi sana.
Sana, sana. Kweli.
Manake utapata mtu ana maradhi mengine lakini mental health inaingia katikati, yani katika kila kitu.
Inachangia. Yeah, mental health inaingilia kila kitu yako ya maisha. Na bwana unaambiwa kuwa na afya ya akili, yani kuwa normal, yani a healthy person means ako na zile dimensions zote tano ziko sawa. Yani wewe uko health, uko physically, mentally, yani mentally and psychologically and sociologically, biologically fit and spiritually, yani so that you can be able to cope with the stress of normal life, eh? Kwa sababu kila siku unapitia stress.
Kweli.
Na economy hii ya sahii kila mtu anapitia stress.
Sana. Na huwezi epuka yani.
Na sasa ubaya wetu wa sisi wa Afrika hatujui kuchukua counseling, we just basic issues.
Tuna assume.
Yeah, tuna assume na acha zile stress na pile up, na pile up mpaka inafika mahali sasa ndio pale unaona mtu ameenda commit suicide, ambao siku hizi zahanati zetu zina provide hizi services kwa affordable price. Yes.
Okay, mashallah, kazi nzuri sana Kaunti ya Mombasa inafanya at large, mashallah.
Asante. Yeah, asante.
Na I think it's a high time pia sisi wenyewe tuingie katika kuweza kutambua na kuweza kujijua sisi wenyewe afya zetu za akili ziko vipi.
Yes. Yes.
Mbali na topic ya afya ya akili, sije tukatoka huko tukaingia huko.
Kaenda. Lakini zote zinaingiliana.
Yeah. Leo inshallah mtazamaji, tunaangalia kuhusiana na GBV ambao ni ukatili wa kijinsia.
Kijinsia, yes.
Labda kumweleza mtazamaji aweze kuelewa, maybe kuna wengine wanalisikia hili neno kwa sasa, labda anapitia lakini hajui kumbe ni hivi, uweze kumweleza ni nini haswa.
Ukatili wa kijinsia ni dhulma inayofanyika kwa mtu kulingana na jinsia yake. Unaona? Inaweza kuwa wewe mwanamke na wewe mwanamume na ukadhulumiwa kinamna nyingine au another kulingana na jinsia yako.
Okay.
Yes. Yani in short, napenda kuweka tu kwa namna mtu anaweza elewa. Hivyo ndio short kuliko ile abbreviation kubwa.
Na kubwa, naam. Na labda katika mtu kuweza kutambua amedhulumiwa ama amefanyiwa ukatili wa kijinsia, inajumuisha ukatili gani?
Kuna namna kama saba hivi ziko, aina saba za dhuluma ya kijinsia.
Okay.
Aina kwanza nitaongea kidogo Kizungu, kama na wewe unaweza translate itanisaidia.
Okay.
So kuna ya kwanza ni sexual gender based violence. So sexual gender based violence ni ile mambo ya udhulma kulingana na ngono.
Kingono, naam.
Kingono ambao wewe hukutaka na hukupeana idhini ya kufanyiwa ile dhulma ya ngono. Kwa hiyo dhulma inawaga kuna aina nyingi za hapo sexual gender based violence. Kama navyosema yule ni mama na watoto wake kwa ile ndani. So ya kwanza tunaenda tunaongea rape. Yeah.
Okay.
So rape ya kwanza inakuwaga hukupeana consent, hukupeana idhini, umeona? Na ulilazimishwa kufanya ngono ambao ile ngono ili involve penetration, kuingiliwa kwa nafsi zako.
Okay.
Unaona? Kwa nafsi zako mimi naona sitaiongeza zaidi, lakini watu wataelewa.
Yeah, kila mtu watu wanaelewa, naam.
Alafu inaingia na age pia.
Okay.
So kwa above 18 we call it, tunaita rape.
Okay.
You know. Then there's kwa above 18 with rape there's a matter of consent. Consent means umepeana idhini ufanyiwe.
Idhini.
Kama hujapeana hiyo ni rape, automatically rape.
That's rape. Yeah.
So itaweza ingia kwa mwanamke na inaweza kaingia kwa mwanamume.
Okay.
Mwanamume kama hajakupea idhini ya wewe kuwa na yeye, ukaenda naye ngono na ukamlazimisha mpaka ukafanya na yeye, hiyo kwake umembaka.
Okay.
Na ukienda kwa mwanamke ukamforce ukamwingilia bila yeye ruhusa yake kupeana ruhusa, hiyo umembaka. Then tunaenda attempted rape. Unaona? With attempted rape, hisia na nia ilikuwa pale ya kufanya hiyo kitendo, but hukumwingilia.
Okay.
Either kwa namna labda alijitetea mwenyewe akakimbia, ama ni watu wakaingia, wakakushika.
Ama labda kulitokea sababu
So hiyo ni kwa ulikuwa na nia, ulikuwa na hisia na kitendo kilifanyika, lakini haukuweza kumwingilia ukashikwa Ukitaka kufanya hiyo kitendo. So tunaita attempted rape. Yeah. Then tunaenda nyingine kwa inaitwa defilement. Sasa defilement ni ya watoto. Kubakwa kwa watoto. Tunasikia watu wanasema mtoto amebakwa, mtoto amebakwa.
Ambayo inakuwa below, kwa hivyo 18 years.
Yes, below 18 years. Na sasa kwa below 18 years kwa defilement we don't put the matter of consent. Kwa sababu mtoto sheria, yes, mtoto wa Kenya ni below 18 years. Mtoto wa 18 years, mtu ambaye ako 18 years and above, huyo ni mtoto bado. Na mtoto hakuna mahali anasema mimi nilikuja nikakubaridhika, nikakubali kufanyiwa, ama wewe huyu alinitongoza.
Nimeridhika,
Hata kaja kutongoza, tunaambia watu kunago wanawake wengine wasichana sasa hivi ukiwaona mwili yao utaona ni wakubwa, kumbe bado ni wadogo.
Wakubwa,
Kumbe ako 16, ako 17, ako 15. Then kuna wale wengine anaenda na kukatia wewe mwenyewe. So ni wewe mwenyewe mwanamume ambaye una akili bado fahamu za mtu mzima, unafaa ukatae.
Akili yako.
Unaona, ukikubali, ukishikwa na yeye, yule mwana mtoto ana hatia, ni wewe ndio una hatia.
Hatia.
Kwa nini umelala na mtoto mdogo? So defilement ni kumwingilia mtoto mdogo kwa nia nyingine au another ya ngono.
Okay.
Unaona? Na hiyo ni mwanzo, ina sheria, ina hatua zaidi kwa koti kata kuliko hii ya rape. Unaweza fungwa life imprisonment. Yeah. Then we have attempted defilement. Attempted defilement kama ile attempted rape. Hisia ilikuwa pale, nia ilikuwa pale, but haukumwingia, yes, haikutokezea, yani hukuweza kumanage kumwingilia.
Maybe kulitokea
Then tukitoka kwa defilement tunaingia kwa gang rape. Gang rape ni pale kwa terms zetu naoga kuna mahali utasikia sana hospitali ama kwa mtu akienda akifanya mambo ya GBV utasikia anasema perpetrator na survivor. Hata kotini utasikia perpetrator na survivor. So perpetrator ni yule accuser, yule aliofanya kile kitendo anaitwa perpetrator kwetu, na survivor ni yule aliofanyiwa kile kitendo, yule aliodhulumiwa tunamuita survivor.
Survivor. Okay.
So kwa gang rape ni kuwa perpetrator walikuwa more than one.
Okay.
Yani ni yule alomdhulumu yule mtu alikuwa si mmoja, ni wawili, watatu.
Yeah.
Mara nyingine hata yule ambaye alo witness lakini hakufanya pia yeye anakuwa included pale.
Pia anakuwa include pale. Kwa hivyo katika tuseme ni gang rape ama gang hiyo defamation ni defilement, I mean, ni kwa ni mtu ni yule, yani bora tu wazidi mmoja, ni wawili, ni wawili kwenda mbele.
Defilement. Yes. Bora azini moja. Yes. Yes. Ni wawili kwenda mbele. Na kuna sometimes mtu wale wakipanga, si kuna kama watano hivi ama wawili wamepanga, then yule aende amwache afike mahali ani mimi na sitafanya, aende nyumbani, asiende akaripoti, aende nyumbani, in case akitajwa ye pia anaingia kwa hiyo kundi ya perpetrator.
Aseme mimi Yuko we. Kwa hivyo pale ni wewe umerudi nyuma, lakini uhakikishe unaenda kuripoti.
Kuhakikisha umeripoti, umezuia hiyo kitendo isifanyike. Yeah.
Okay.
So tukitoka kwa gang rape tumeingia incest. Na incest hiyo ni sana sana iko kwa region zetu za coast.
Okay.
Incest ni kuwa na relationship na mtu ambaye ni damu yako. Yes, baba na mtoto, mama na mtoto, babu na mjukuu wake, umeelewa? Nyanya na mjukuu wake, auntie na mtoto wa ndugu yake, uncle na mtoto wa ndugu yake. Kiislamu wametoa cousins, yani si Kiislamu, si Kenya imetoa cousins kwa sababu ya sisi Waislamu. Sisi Waislamu tuna ile tunaruhusu kuoana.
Kuoana.
Lakini hizi zingine zote naomba hiyo ni incest. Kwa nini umeenda na mtu ambao ni damu yako?
It's your blood.
Inairuhusiwa.
Ambao pia kisheria hairuhusiwi, maanake wale huwa bado ni like kama tuseme mtu na mtoto wake how yeah.
Yes, how? Yes.
Wewe huyu ni mtoto wa dadako, hawezi muoa pia kisheria.
Yes. Oh yes. Yeah, haifai. Haifai bado. Naona sasa ni same na Kenya sasa. Kenya hiyo inaita incest na hairuhusiwi. It's illegal. Umeelewa?
Okay.
Tukitoka kwa incest tunaingia sexual harassment. Sexual harassment ni pale mtu amekushika ama amekuongelesha vibaya in an appropriate way, yeah? Ikiweza kuwa kazini, inaweza kuwa nyumbani, inaweza kuwa kokote njiani.
Njiani.
Tunakuwa na ile tabia wanaume wanakuwa nayo ya kiwa ama sijui Sijui wewe bana umeumbika.
Yeah.
Hizo wajua watu hawajui, lakini that is not right.
Yeah.
Haifai kabisa. That is not, yes.
It's an insult kwanza kwa mwanamke kuwa.
Kwa nini umuite hivyo? Ama unaitwa majina yote. Especially kwa Muislamu unaona unapata Fatma, Aisha, Mariam.
Majina yote mpaka pale utakaposhtuka utajua huu jina lake kumbe ni hili.
Ehe, huku ukimwambia maneno mengine ambayo hayafai. That is sexual harassment. Eh? Na iko na fine yake kwa court.
Okay.
It's almost 150K if I'm not wrong.
No. Ah.
Sijui kama imeongezeka. Yeah.
Okay.
Then kutoka sexual harassment kuna na indecent touch. Indecent touch sana sana inafanyikia watoto.
Ah.
Indecent touch ni pale mtu anakushika inappropriate with your private parts. Amekushika matiti, amekushika huku, ameshika kule. Na sana inaanzia kwa mtoto kwa sababu mtoto before aingiliwe huwa anaanza kuanza kufundishwa hiyo kitendo. Kwa sababu mtoto ni so naive.
Yeah.
Mtoto they don't know this act.
Hawajui lolote.
Yeah, hawajui kama hii ni ngono wala nini, wao wanajua they are being unamfundisha. So either anaanza kumuonesha zile programs kwa TV ama wapi, ama anaanza kumwambia tucheze mtoto wa baba na mama. Usimwambie mamako la. There's that secrecy wanaiweka. So anaanza kumshika huku, anaanza kumshika kule pole pole, wakimfundisha hiyo kitendo.
Okay, ndio maana pia kuna wakati watoto, I think mpaka sasa, lakini kuna wakati ambapo walikuwa watoto wakiingiliwa sana, kukawa na zile wanafundishwa the bad touch and the good touch.
Yeah. Yes. Mpaka sasa hiyo wako. Yes, mpaka sasa hii tunaenda tukienda, wajua when we go to school, because we do go to schools, yeah, to tell this case. We have age appropriate information. So ukienda age ya 8 years and below, you don't go silent say don't do sex, don't do nini. That one hawajui. Sasa nawafundisha tu.
Yaani kambe ndo wa expose.
Ehe, yes.
Na wao wenyewe pia hata hawaelewi.
Yes, sasa what you do is tell them the song. Sana sana we usually stick with the song. Yeah, don't touch my private parts. Nawaonyesha kabisa, don't touch my private part. Only your mother and you, only your mother. Yani in short tunawaambia only your mother.
Ndio maana.
Hata baba asifai. Kwa sababu kuna baba anadhulumu watoto wao.
Kweli, kweli.
Yes.
Ah, subhanallah.
And then sasa tukimaliza hiyo indecent touch, tunaingia kwa sexual assault. So unajua watu hawaelewi sexual assault nini sana sana. Unasikia mtu anasema sexual assault ni kumpiga, unamrape, sijui nini, but no. Sexual assault ni kuingiliwa na kutumia object.
Wa.
Yes. Kuingiliwa kwa kutumia object. Badala ya kutumia ile kidude yake au kiume, yani ile maumbile yake ya kiume, ametumia object kukuingilia wewe mwanamke, ama mwanamume ameingiliwa kule nyuma kwa kutumiliwa objects, chupa, inaweza kuwa fimbo, anaweza kuwa mkono mzima, hizo zote.
Subhanallah. Subhanallah. Na maanake kulikuwa kuna time katika mitandao ya kijamii kulikuwa na videos zinasambaa sana. I think uliwahi kusikia kama kuona.
I don't know, but maybe.
Yeah, I think mwaka kama si mwaka huu huu mwanzo mwanzo, basi ni last year mwisho. Subhanallah, kulikuwa na videos mbaya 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 mbaya, na though yani si kwa ati wale ilikuwa ni watu mtu yani anakuingiza vile vitu, ni wao wenyewe wasichana.
Wanaingizana.
Sasa ni sijui ni kwa mtu kutaka ufahari ama ni nini, yani wanaweka sijui manini, kunaekwa vitu, subhanallah, yani zilikuwa mbaya.
Influence, influence, peer pressure. Mbaya sana.
Mimi sikuona, lakini hivyo nilikuwa naambiwa, subhanallah, yani that was bad na zilienda viral
Sitaangalia. La. Sad.
mpaka I was like, kwani yani shida iko wapi?
Shida ni community yetu, alafu sisi pia wazazi siku hizi hawajui, haya ndio seme hawa watoto wanaokuwa sahii si vile sisi tulilelewa. Sisi tuko na uoga kidogo.
Yeah.
The millennium, the seniors, how they were raised is totally different than how Gen Z na the Alpha now wana raised. So wanajiita hivyo sahii.
Kweli.
So sisi ulikuwa ukiambiwa usifanye kitu unasikiliza ufanye, lakini sasa hivi ukimwambia yule mtoto mdogo sasa hivi nyumbani, ukimwambia usishike hii, unaona next day ameishika hiyo hiyo ambayo umemkataza.
Ufanye. Ama atakuuliza kwa nini nisishike,
Elewa sasa. So there's a way we need to change our parenthood mechanism.
anataka kujua kwa nini.
Be more friendly with your kids. Teach them these things as early as possible so that wajue, then wakuamini wewe sana nda kuliko mtu mwingine, ndo hata akifanyikiwa hii kitu, kwa sababu mwenye wanadhulumu watoto si watu wa mbali, Ni the in circle in your life, in your life.
Yeah.
The people that you have close ambao unawaamini ndio mtu anadhulumu mtoto wako.
Kweli. Kweli. Maanake mtu wa kando si rahisi hivyo, yani alafu pia mtoto yuwataka mazoea.
Si rahisi, si rahisi. Si rahisi, hata mtoto mwenyewe.
Haezi kufanya mazoea na mtu wa kando, yani ambaye yuko mbali zaidi kuliko yule ambaye yuko katika sakoli yenu.
Yeah, true, true kabisa, true kabisa.
Na je, labda saizi katika kaunti ya Mombasa cases za GBV zimeenda vipi? Maanake kuna time, subhanallah, ilikuwa kila unakosikia kila unakosikia numbers zina rise mpaka I was like, okay, kwani watu shida iko wapi?
Ziko cases. Asa, so sijamaliza bado za aina.
Aha, yeah, aina.
Tumemaliza, nimetaja moja na kuna kama sita hivi. So tunaenda kwa physical gender based violence. Sana sana mnaita domestic nini? Utasikia mtu domestic violence, domestic violence, but it's in our terms we call it physical gender based violence.
Domestic. Okay.
Namna aina nyingine ya kupigwa, kukatwa, kuchomwa, kusukumwa, kupigwa punch, umeona, na ngumi, umeona, kukatwa hivi, kuumwa na mtu unayependana naye ama mlikuwa mwapendana naye.
Okay.
Sana sana in physical gender based violence tunaita intimate partner violence.
Okay.
Intimate partner violence in short ni magombano ama mapigano ya watu ambao wanapendana ama walipendana, ama watu walioana wako pamoja kwa ndoa, ama wale ambao walioachana watalaka.
Okay.
So wakipigana, hata akikusukuma nini, hiyo yote tunaita physical gender based violence.
Umizana.
Eh? Alafu tena tukitoka hapo tunaenda emotional gender based violence. Emotional gender violence ni ya hisia, hisia ya kuwa threatened, ya kushtuliwa, ya kubuliwa, nini, ya kuongeleshwa vibaya, umeona, ya kuwa belittled, umeona, all that by mtu ambaye unampenda pia.
Okay.
Your emotional gender based violence pia ni kwa intimate partner violence ya wale ambao wanapenda nao, either wako pamoja ama wameachana.
Ama hawako.
Na sana sana iko kwa sababu tunasema physical haianzi bila emotional.
Okay.
And it can be verbal and non-verbal. Anaweza kuangalia tu, lakini vile anakuangalia sikiba, yes, kana hapa si kuzuri.
Ukajazia mwenyewe.
Alafu sana sana watu wanasema pia sisi wanawake tunachangia sana kwa hii emotional gender based violence.
Okay.
Kumpigia mume wako kelele kila masaa, kumwongelesha na fujo, kumtukana, kumwambia hana maana, yani just because of labda pesa ama issue ndogo ndogo. Alafu mwanamume mwenyewe unaweza unaenda, kuna ile tabia Waswahili anasema unaanza unamwambia nipige nipige, si ndio? Kama wewe mwanaume uko kweli, exactly.
Nipige kama wewe ni mwanamume kweli. Ah, sasa naye mwanamume atakukuonyesha.
Sasa lakini pia tunasema wanaume wajizuie hizo emotions zao, wajizuie kuwa na temper za haraka. Mwanamke akikufanyia hivyo, afadhali utoke nje uende ukapate yes, kuliko umchape, kwa sababu ukimchapa kwa sheria yetu ya GBV hakuna yeye ndo alianza, wewe ndo utachukuliwa sheria.
Ama uondoke tu. Sheria.
So tukimaliza emotional gender based violence, naongea mambo ya economical gender based violence, mambo ya pesa, finance.
Okay.
Financial ni kuwa unamdhulumu in a way or another na pesa, mke wako, mume wako, ambao hiyo economic ni either ume withhold resources zake income, ama umemnyanyasa na kumpea pesa, ama umenyima kumpatia pesa in a way or another.
Okay. Okay. Kwa hivyo tuseme ile kama ni mke pale nyumbani unatakiwa kupewa matunzo, mume akatae kuku.
Yes. Yes, hiyo ni sheria. Kama if you give me example, let me give example. Although pia sisi wanawake tusikue pia na mahitaji, the basic needs za mwanamume ni basic needs azitoe.
Yeah.
Akupatie chakula, akulipie rent, aangalie mahitaji ya watoto, ya kila kitu. Yani the basic needs, yes, the clothing, the basic need.
Na clothing hizo.
If ana complete hiyo pia na mwanamume unamwona hana pesa enough, ana kama let me give you example, mwanamume anaona 10K in a month. Kuna rent anatoa, kuna nini anatoa. Wewe unang'ang'ana unasema mimi pia na mahitaji yangu, nataka kwenda harusi, nataka kwenda nini, nataka kwenda saloon, na unaona hapo haitoshi, unamdhulumu yule mwanamume pia kinamna nyingine au another.
Pesa haitoshi. Okay.
Then wewe pia ambaye labda ni housewife, unaona mwanamume anakupatia 100, unaona anakwambia 100 ndo anataka sima, Nataka mboga, nataka nyama. Utatoa wapi hiyo pesa?
Hapo sasa.
Eh? Anataka kujua, anaenda zake, anakwambia jioni yeye apate hizo vitu.
Na labda hiyo 100 umeachiwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yes, utapata wapi hiyo pesa ya hiyo yote? So hiyo pia ni dhulma unamfanya mwanamke.
Mwanamke.
Ama example kama sisi ambao tunafanya kazi. Unafanya kazi alafu at the end of it bwana ndo anashika ATM yako na kila kitu yako. Yeye ndo ana control pesa zitaenda vipi. Hata pesa zako za hedhi ya mwezi yeye ndo anakupatia na kila kitu. So hiyo ni kudhulumiwa pia, mtu anadhulumiwa. Ama kuna ile part, although kuna maelewano pia. Madamu umeelewana ni sawa. Kuna ile part hata yeye mwanamume pia anafanya kazi alafu mwanamke ndo ana control ile pesa. Bila mwanamume kupeana idhini ya kuwa wewe ndio unasema mimi ni mke wako, mimi ndio nitapanga kila kitu. Na kuna wanaume wengine maridhia anasikia.
Maridhia, eh.
Ehe. Hiyo pia unamnyanyasa yule mwanamume. Alafu na ile part sisi sasa hivi tunafanya kazi alafu umepata heri yako, mwanamume anakuambia mimi sitaki mke wangu afanye kazi, which is okay in Islamic, unaona?
Ufanye kazi.
Unamkataza, unamwambia ile pesa unapata mimi nitakulipia. Unaona? So unaacha kazi yako, labda pia umekuwa umenunua gari, unaambiwa uuze gari, ilikuwa tunaenda hii. Then at the end of it unaanza kumnyanyasa huyo msichana.
Labda inkuwa paka yeye mwenyewe pia mahitaji yake haezi kujifanyia, na alikuwa anafanya kazi mwenyewe akijiangalia mwenyewe.
Naona sasa unakuwa sasa unamdhulumu. Na hapo ndio sasa tunaita economical gender based violence. Na economical gender based violence and emotional are the most unreported cases. You'll find na ni nyingi, ni nyingi zinafanyika sana
Na ni nyingi, lakini mi I think hata wengine hawasemi.
na hawaoni kama wanadhulumiwa.
Exactly. Mtu anaona, ah, wanaume basi siku hizi si wako hivi, yani
Exactly. Tunaona,
tunachukulia assumption tu, yani ni kitu cha kawaida.
Alafu kusema kweli, tuseme kote, mwanamume pia anasema wanawake wako ndio walivyo.
Hao wanawake ndivyo walivyo hao, wajua mpaka wakupigia makelele, matusi and all that.
Yes, but it's true, we women are emotional than them, but we need to have a balance in life.
Kweli.
Especially sana sana with emotional GBV tunawakosea wale watoto kwa ile nyumba, tunawakosesha amani kwa watoto. Na mtoto akikosa amani unamkosesha kila aina ya dimension ya growing up well.
Ndo hapo.
Yes.
Halafu pia utaona mtoto, wewe waona hakuna kitu ambacho kinamsumbua yule mtoto. Watoto siku hizi wana stress.
Sana sana.
Shule performance ina drop. Labda mtoto wasinzia darasani.
Yes. Alafu mara anapigana kila masaa, unashangaa ni nini?
Yani
Those bullies in the school, they're not bullies by nature. Ni bullies what they have seen. Unajua watoto, they are good in experimental, very good.
Kweli.
What they see is what they will project. So what they see at home, kwa sababu kwa the growth development of a kid, the first primary social development is usually family, where the person has grown in.
Watape.
The people, the parents, what values have you installed in your child? What nini principles, beliefs and all that umemwekea na wale family wenyewe ndani.
Okay.
Yeah, character is built at family. Then in the inakuwaga more modernized at school. But sana sana uchangia kwa mtoto vile yuko inaanza nyumbani.
Kweli kabisa.
Yes.
Okay, kwa hivyo
Then sasa tukimaliza economical gender based violence, tunaingia kwa harmful traditional practice. Ni tamaduni gani zinafanya mchangia kwa dhulma ya kijinsia? Kama ya kwanza, kufanya FGM, female mutilation, ukeketaji wa wanawake hairuhusiwi kabisa Kenya hii.
Okay. Kwa wanawake na
Then kutoka hapo kuna hii wanawake kuolewa wakiwa wadogo. Unaona? Watoto kuolewa wakiwa wadogo hairuhusiwi, ati mtu amebalehe hajafika 18 anaozeshwa.
Basi.
Nasema Kiislamu inaruhusiwa, lakini tuko Kenya na Kenya, sheria ya Kenya nasema mtoto ni mdogo mpaka akifika miaka 18 ndo anaruhusiwa.
Alafu pia I think katika dini, if I'm not wrong, mashekhe wanaweza kutu correct. Since mtoto bado yuwasoma, there is no need ya yeye kumwozesha, sababu hiyo age tuseme like kama 13 to mpaka 18, si ndo hapo mtoto labda amebaleghe 9 ako labda grade sijui 4 saizi, wamwozesha mtoto wa grade 4, surely yuenda kufanya nini huko?
Surely. Kweli.
Aya, grade 4, 9 years, 13 tuseme ndo amemaliza, like kama saizi atakuwa labda uko grade 7 huko ama 8, hapo ni junior secondary.
Bado yuwasoma mtoto. Maybe akifika like kama 18 huko 19 atakuwa amemaliza hiyo period ya high school, yuwaweza kuolewa akiwa ako yuko radhi mwenyewe kuweza kuolewa na wazazi wake, hiyo mipangilio yao. But wakiwa ni wadogo na bado wanasoma, I don't see the need ya mtoto kuweza kuozeshwa mapema, na ikiwa mtoto bado yuwasoma. Na elimu pia ni muhimu, maanake urongo, mtoto akiwa anajua ana elimu ya chochote kile ambacho ameweza kufundishwa, atakuwa na chance ya yeye kuweza ku mold wale watoto wake vizuri.
Kweli. Yeah, true.
Maanake elimu ni kutoa ujinga.
Yeah, true. Yaani mwanzo kama sahii situation ya sahii ya dunia hii, mtoto mdogo analea mtoto mdogo. Haiendani. Honestly, it leads to so many things. Mtoto analea vipi mtoto mwenzake? Eh? Unamwezesha msichana kwa miaka midogo, anapata mimba immediately, akipata ujauzito, there are so many complications kwa children who are girls who are below 18 years.
Ujauzito maskini. Subhanallah.
Teenage pregnancies zinaleta so many complications in maternity.
Katika kujifungua. Wewe mwenyewe mwanamke mtu mzima inakupa stress. Sasa imagine for a child.
Dakwaga yeye mdogo, alafu umemwekea na majukumu ya kuwa mke wa mtu. So tukimaliza na hizo, then kuna, apart from child marriage, we have hii ya widow inheritance. Although it's not common in our side, but iko in Nyanza, where someone is forced automatically, bwanake amekufa, aolewe na brother yeye na shemeji yake.
Na shemeji yake.
Unaona, hiyo hairuhusiwi unless yeye mwenyewe labda alipea idhini.
Ameridhika.
Yeah. Then kuna, apart from hiyo, kuna hii ambayo iko kwetu sana, virginity test.
Okay.
Najua watu watakasirika na hii, lakini hii pia iko kwa kuchangia tamaduni za kuchangia nini, gender based violence.
Okay.
Inaomboa kwa sheria yetu hiyo hairuhusiwi. Hairuhusiwi kumpima mtu virginity yake.
Okay.
Yeah, virginity test is not allowed, but it's common in our community. Sijui kama sasa hii iliachika, lakini ama inaendelea.
Wallahi sijui, but I think bado iko. Manake mbali na tamaduni, tukiangalia katika dini, ni kuwa mwanamke, mtoto wa Kiislamu hafai kuingiliwa ama
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Hata
mpaka utakapoolewa. That's okay. Lakini sasa haya mengine
Kupima hairuhusiwi sasa. Hiyo mambo sijui mnaweka maleso za white sijui ni nini na natangaza hiyo.
Hiyo ni mila ya Waswahili wenyewe. Mila ya Waswahili mpaka tuone kitambara jamani kiko vipi.
Haya, so tukimaliza hapo tunaenda kwa violence against children, tunaita VAC. Violence against children sasa inaingilia pia kwa hizo mambo ya sexual, physical, emotional na neglect. So kwa neglect you find that kuna watoto wengine wanalelewa na community. Wana wazazi wao lakini wanalelewa na community. So hiyo hairuhusiwi. Community ndio inawaogesha, inawavalisha nguo, inawalisha, wanaenda tu kulala huko nyumbani. Hata mara nyingine kulala walali, wanalala kwa community. Ama mama ana uwezo na baba ana uwezo, maybe wameachana. Baba amekaa amepata mke mwingine, amemfukuza mtoto kwa street. Unaona? Na mtu ana wana kwao, hiyo ni neglect. Tunasema mtoto lazima angalie the basic needs, na baba na ama mama anaweza na akose kumfanyia mtoto, hiyo pia ni haifai.
I think pia hii swala hilo pia imepelekea kuwa na street children wengi.
Yes.
Na ndo saizi Mombasa wameongezeka, subhanallah, na utapata kuwa mtu labda alifukuzwa kwao ama kulitokea kutokea akatoroka nyumbani, maybe amekaa njiani, amekaa hivyo amerandaranda mpaka amekuwa mkubwa na yeye ameanzisha familia kule kule, na hivyo ndo inakuwa inaendelea inaendelea inaendelea, na mpaka saizi subhanallah, ukipita town watoto ni wengi sana.
Yaani mimi yes. True. Sana hata our streets, unajua sana sana we engage them kwa facility. Kuna facility yetu ya Ganjoni huwa sana tunawafanyia matibabu yao kwa we have a youth friendly center that gives them services together with MSF.
That's nice.
Yes. Tunawasaidia sana. So ukiwauliza hawa watoto sana sana utasikia wengi mama yao wako Kwale ama wako sijui Likoni ama sijui wametoka wapi ama wengine hata ni wa bara na wana wazazi wao. Unaona wamekuja huku sasa unashangaa Mbona hawa watoto wanaachwa? Unaona, akwambia mimi nimetoka familia yangu kwa sababu ilikuwa ni toxic. Yaani fujo kila masaa, mimi nikataona afadhali nikae kwa street ndo napata amani.
Niondoke.
Sasa unaona hiyo ni kumkosesha mtoto. Unamfanya mpaka mtoto analala aende alale nje kuliko akae kwa nyumba.
Imagine. Na baridi hii ambayo iko sasa Mombasa, lakini hawana otherwise.
Yes. Yes. So tukimaliza hapo, ulikuwa umeniambia ni cases gani zinachangia sana kwa Mombasa hii?
Yeah, yani tuseme saizi cases zimeongezeka ama yani mtupatie, yeah.
Ah, zimepungua. Cases zinazidi kuongezeka, inategemea na namna gani. Unajua, the more you give awareness, the more these cases unaona zinakuja kuripoti.
Zinachipuka.
Na when they are reported in schools, kwa sababu with the analysis you get to know ni cases gani na ni mtaa gani, so that mwende mkafanya intervention kwa huo mtaa. So sisi kwetu hospitali hizi cases huwa tunazirecord. So when we record them, we usually analyze them every quarter. So tukianalyze kama kesi ni sexual gender based violence, mtaa gani ndo inafanyika sana. So mtu akija kuripoti wanapeana location, so we get to see huo mtaa tutafanya nini kusaidia hiyo vitu viregee chini.
Vipungue.
Yeah. So it depends. Bado sahii kusema kweli sikuwa zimereduce.
Ah, ama
Ziko, lakini si kama kitambo, yani zilikuwa considered kwa reported so much, yeah? But they are still there.
Lakini kitambo ilikuwa ni ile kila unasikia sijui watu sijui wamefanyika nini, familia hii sijui imefanyaje, sijui watu mtoto mara amekuwa defiled, mara sijui yani kulikuwa na chaos yani.
Aha. Rapid, rapid, rapid sana. Lakini still there. Hata last jana kulikuwa kuna nyingine au kuona kwa TV ya sijui ni mtaa kaunti gani, but it was there ya baba kambo amembaka mtoto wake for 3 good years.
Ay. Yeah. Ay, subhanallah.
Ziko bado.
Though yani ama ni watu wame ni hiyo kufinika finika.
Kangaroo cases tunaita kangaroo ama not anisa naita maslaha. Maslaha iko sana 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 kwa community yetu ya Waislamu.
To see.
Ya, yani kusema ukweli, community yetu ya Waswahili, unaona kangaroo cases iko sana, kwa sababu nimesema incest ndio inafanyika sana kwa community yetu, kwa sababu ya how we live.
Yeah.
We are people who loves living with yani family nzima inakaa nyumba moja, which is good.
Pamoja, mahali pamoja.
It's building up the value of a kid kwa mambo ya watu ya family yake. But sasa kuna ile sasa uncle anamdhulumu mtoto, so mama akija kujua na baba anasema sasa sisi tukimpeleka mbele, huu ni ndugu yetu,
Takuwa alafu pia itatuharibia jina family.
na kwa aibu. Mimi nakumbuka kuna kesi ilifanyika another facility, siwezi taja ni gani, lakini nikaitwa hospitali ya Muslims, nikaitwa, nikaenda, ilikuwa ni weekend. Nikienda, mtoto amedhulumiwa.
Okay.
Mtoto amedhulumiwa, na hii si mara ya kwanza yake kudhulumiwa na huyo uncle.
Nasikia.
So huyo uncle alifanyika mara one year before. Alipomfanyia, mama akakaa na uncle na ndugu yake, akamwelezea, akamwambia ni shetani.
Akamweleza.
Sina kwaga anasema ni shetani amemwingilia. We have that reason jamani. Wanakuwaga na sababu si nyingi sana.
Yeah.
Shetani amemwingilia, sasa akamkanya, wakamwacha. So walipomwacha, one year down the line, akafanya yule msichana na akafanya mdogo wake wa 5 years.
Ah, subhanallah.
So you see how the strength it can be when you leave that case to be. Alafu sasa kuna namna tunasema kwa nini wale watu waje hospitali. Unaona? Kuna kwa nini tunasema the first destination, hata usipeleke polisi, leta hospitali, kwa sababu kuna vile vitu tunakinga yule mtu amefanya ngono bila ya kinga.
Peleka hospitali.
Umeelewana? Amelazimishwa kufanya ngono bila ya kinga. Haujui yule aliyofanyia kama ana ukimwi ama hana, haujui kama ana magonjwa ya zinaa ama hana.
Subhanallah.
Umeelewana? Haujui yule msichana kama ni msichana anaweza pata mimba.
Yeah.
Amewekwa trauma akapata kidonda, kile kidonda kikawa permanent, kwa sababu kila kimwona yule mtoto anakumbuka kile kitendo.
Alafu na
Umeona? Kila ile mimba anakumbuka ile kitendo. Sasa tunasema kuna within 72 hours it's very good ulete mtu hospitali. Umeelewa? Ukimleta hospitali tunamkinga na vitu vitatu: kupata ukimwi tunampea dawa, tunamkinga na yeye kupata STI diseases tunampea dawa, na tunamkinga na yeye asipate mimba tunampea dawa kama ni msichana.
Okay.
Na tunafanyia psychological counseling ndio asiingie kwa depression and all that.
Yeah. Ah, lazima talk therapy yani ni muhimu sana.
Yes. Sasa tunasema yeye walikaa naye wakaificha.
Akakaa akamfanya au kujua hiyo one year mtoto alipata ukimwi, hakupata chochote, tunashukuru hakupata hata mimba.
Akaregea tena. Maskini. Kitu.
Eh? Alikuwa 10 years. So nikimwona alikuwa 11 years.
No.
Then nikaeleza hiyo story. Then sasa mimi nikawa advise kwa sababu pale kulikuwa kuna PRC, kwa sababu in our facility usually encourage that facility that is providing GBV tunawapatia na all the registers ambazo zinatakikana.
Ya pili sasa.
Kama hiyo post rape care form ni muhimu, it's a medical legal form ambayo ikijazwa hata amefanyiwa sexual gender based violence itatumia kwa kotini.
Okay.
Nikawa encourage basi, kama vile leo ni public holiday, then let's come tomorrow kwa facility yetu ya GOK niweze kuwaandikia. Niliitwa na ustadhi mmoja leo, yule mtoto alikuwa amerifaiwa na madrasa. Nikaitwa na huyo mkubwa hiyo anaitwa mudiri, akaniita, kaimwitikia wito, nikaenda nikamsikiliza.
Mudir.
Kanaambia, wewe ni msichana wa Kiislamu na hii unajua ni aibu kwetu ikitangazwa, tafadhali usiende kumripoti huyu kijana. Huyu kijana babake ni shehe mkubwa hapa Mombasa. Nikamwambia, akawa shehe akawa si shehe, huyu mvulana hii ni tabia ako nayo, ni tabia ako nayo sasa.
Amefanya makosa.
Na ukidig deeper, hata si yule mtoto wawili peke yake amefanya, kuna more.
Obviously, manake since ameanza wa kwanza, kama ingekuwa ni mtu wa kuwa okay, tutasema ni huyo shetani alomwingia akafanya ya kwanza, lakini kosa ni mara moja, mara ya pili huwa si kosa tena.
Sikosa tena. Sasa nikawaelezea, akaniambia mpaka ile tukikaa kwa hiyo kao, nikatawaita kuita wewe uone tumekaa kao. Kaambia wacha tusiende kwa sheria ya Kenya, niambie sheria ya Kiislamu inasema nini kwa mtu anabaka mtoto? Inasema nini? Inasema sheria ya Kiislamu inasema nini? Inasema auliwe, si ndio? Apigwe mawe, if I'm not wrong. Unaona?
Yeah, sijui specific nini yake, but there is lazima kuna hukumu ya.
But yes, ni kama vile mtu akiiba akatwe mkono, ile unapigwa mawe mpaka unakufa.
Yeah.
Nikamwambia sasa, mtampiga mawe mpaka afe? Hamwezi, mtafungwa nyinyi, si ndio? Kwa nini msimwache sheria ya Kenya ichukue mwito wake? Huyu mtu apelekwe polisi afungwe. Hakuna news itakuja itangaze kuwa huyu alibaka.
Amebaka, no.
Umeelewana? It will be something that will happen legally. No one will come with a TV aseme sasa shehe baba shehe mtoto wake nini. Hata mimi
Alafu pia ni yeye mwenyewe itampatia time ya kutransform mwenyewe.
yes, umeelewana? Kamwambia na hata mkasema mnahamisha yule mbakaji aende nchi nyingine, kule atafanyia wengine.
Kweli.
Umeelewana? The more mnapeleka, the more you are endanger other kids.
Mnakuza.
Umeelewana? Mnaikuza hiyo tabia, haezi acha. Umeelewana? Hati hivi hivi. Ha? Kwa sababu aona ashaachiliwa kule, hakuna kitu kimefanyika, ataenda afanye tena kule, kwa sababu hakuna mtu amefanyia kitu. Walinipotolea hiyo kesi, walinipotelea na I felt bad. Anasema siwezi kuingilia, although siku hizi kuna front line watu wa dini ambao wanatusupport sana sana sana, wanasaidia, wanaitisha nini, wanataka kujua more about gender based violence, wanataka kusaidia hii kitu isifanyike sana.
Okay. Okay.
Na hata tulikuwa kuna kwa Mvita tulikuwa tumeanza mikakati ya kuanza kwa madrasa kwenda kuongea, kwa sababu tuliona hizi kesi ziko nyingi madrasa, na si ziko kwa ati ustadhi na watoto, siku hizi ni watoto kwa watoto.
Manake.
Siku hizi cases nyingi, yes, watoto kwa watoto.
Madrasa hizi za day. Ya, subhanallah.
Yes, mimi nimepata kesi nyingine ya mtoto mvulana hawezi hata kuzuia choo tena, ako 5 years, hawezi kuzuia choo tena, anachafua choo kuna masao, na ukianza ni mtoto wa darasa alikuwa anamuingiza vidole vidole, na sidhani kama ilikuwa vidole mingi ikaenda more.
Subhanallah. Subhanallah.
So we need to give this education more. I came to realize that wale watu wa madrasa si kuwa wanaficha hizi vitu hawajui, ni ile wajue elimu ya kwa nini wakificha hii kitu tamdhuru yule mtoto. Sasa kama mtoto wa madrasa alimwambia ustada wake, mwalimu mkijana
Huyu msichana. Huyu ambao unasema saizi ni mtoto 5 years.
ye huyo ambaye alikuwa mpaka chuo ameharibiwa nini nafsi yake ya nyuma.
Ameharibiwa.
So alimwambia mara kwanza yule mtoto alipoanza kumfanyia ile kitendo, alimwambia walimu wake, mwalimu alimchapa na walimchapa yule kijana alikuwa amemfanyia na wakaacha.
Alimchapa yeye? Oh, kijana.
But that's not a solution.
Oh.
Akimchapa ataendelea kumfanyia na atamfanyia even worse than hiyo kumwingiza vidole sasa.
Kweli, kweli.
Alafu sasa pia kwetu kwa
Na labda itakuwa ni mkubwa wake yule mtoto.
Yes, ni mkubwa wake. Siku hizi sana sana inafanyika 14 na 7, 11 hata na 7, 11 na 5, yani watoto kwa watoto. Na hiyo si incident ya kwanza nimesikia kama 5 of them.
Ya, subhanallah.
Yes.
Ni jambo la kusikitisha na sijui tatizo itakuwa iko wapi. Maanake hao watoto si kwa kuwa ati
Ati ni wao wenyewe wamejifundisha.
ya tatizo sijui itakuwa liko wapi.
Hata ndo nasema hivyo. Kuna watu wakubwa wanafundisha watoto, alafu wanawaambia waende wakafanye.
Ah.
Yeah, wanawafundisha. Yani although sasa what we need to do is more intervention in when we find such kids to do when you they do them psychological sessions, maybe they will open up waseme, yeah, unajua mtoto ni experiment.
Yeah.
Anafanyiwa, anataka kufanya na yeye mwingine aone hii raha ni gani mpaka huyu ananifanyia na mimi wacha nifanyie mwenzangu, nifundishe mwenzangu, wanafundishana.
Ano.
Ni hivyo ndio inakuwa sasa. Yeah.
Subhanallah.
So but good parenting is very good. We need to impress raising our kids well. Tuachane na haya masimu ya simu. Wewe ukiingia uko TikTok, uko Facebook, uko Instagram, unafanya mambo ya content, unasahau mtoto wako.
Yeah. Ah, subhanallah, na watoto wanaathirika sana.
Sana.
Sababu pia sisi kama wazazi tuna, yani kama vile ulivyosema, tunatelekeza watoto.
Sana sana sana.
Manake yani mi I think yule mtoto huyo ambao unasema ako 5 years alienda akamwambia ustadha kwanza, mi I think pia ingekuwa yuko more closer na mzazi wake, angekuwa alimwambia the same day.
Asa baya mamake maskini alikuja, alikuwa Qatar, akiregea ndo akajua, akijua kama ni kujani wala sasa unajua kwetu pia zile signs na symptoms tumezipuuza sana.
Oh.
Unaona mtoto anaanza, aliacha kujikojolea kwa kitanda, ameanza kujikojolea kwa kitanda.
Kitambo.
Unamwona anaanza kujipupulia tena na aliacha kujipupulia tena, unasema ni mtoto ameanza kujitendekeza. Hiyo ni kawaida.
Huyo ameanza tendekeza siku hizi.
Tendekeza huyo ni mchape tu, atatulia, ataacha. Sasa aliambiwa hivyo maskini akiregea. Baadaye sasa akiwa from January mpaka sasa akija ni July sijui ama ni June.
Ay, subhanallah.
Ndo sasa akaona hii imekuwa too much, let me go to the hospital. Na sasa akija nikamwambia the problem is tunawakalia sana watoto before tuwalete. Tukiwaleta madhara imekuwa worse kabisa.
Maskini.
Lakini when we know the signs as early as possible, unamleta mtoto tunamzuia ile madhara kuwa zaidi.
Okay.
Unaona mtoto anaanza kuwa mtundu, anaanza kuwa irritated na vitu vidogo, hataki kula, hataki nini. Usikalie naye nyumbani ukasema huyu mtoto hasikii. Sisi tunakuwa nafanya mental health, nasema inaingia na GBV kwa sababu nini? Utamwona mtu ameanza ku drop performance school, ameanza kutukana walimu, ameanza kupigana na wanafunzi wenzake, ameanza ku skip skuli. Unasema mtoto ameanza kuwa mtundu, unasema sijui adolescence ama hataki kusoma.
Ama mvivu.
But no, hakuna mtoto ambaye hataki kusoma.
Kama hutaki kusoma bakia nyumbani.
Ehe, lakini hakuna mtoto hataki kusoma.
Unambakisha nyumbani, yuko mitaani.
Yes.
Sasa ndo umemfungulia uwanja kabisa.
Worse, worse kabisa. But if you take them intervention here, we embrace taking our kids. When we see our kids are not doing well, we take them for counseling. Tungekuwa tunawasaidia watoto wengi. We do so much with schools. Nawaambia, tumeingia hizi secondary tukawaambia mkiona watoto hawasikii, badala ya kuwapatia discipline action ya kuambia walimu watoto wazazi waende nao nyumbani, please tuleteeni counseling.
Tufanye counseling.
Yes, kuna so many of our facilities that have psychologists that will help these kids grow with sessions that they as they go by wakue, waregee back, wa perform well. Na tumesaidia watoto wengi sana.
Alafu pia mbali na madrasa ambao unasema umepata cases hizi, unajua pia high schools yeah.
Ziko nyingi, najua, si high school peke yake, hata primary. Simekwambia siku hizi cases ni nyingi za watoto kwa watoto, niko nyingi sana.
Mwanzo hizo za high school nilikuja nikasikia ilikuwa last year pia. Hapa hapa shule za hapa hapa Mombasa. Yani na ni shule za wasichana.
Yes.
So yani news zilikuwa kila mahali.
Yes.
Wasichana wa shule fulani, shule A, basi mambo yao yani
Yes. Influence mbaya.
mpaka I was like, kwani watu wanatafuta nini? Hiyo ndo
Yes.
That's what we do. We do mentorship at schools and not only primary. We do mentorship at primary, secondary, and even colleges and university. As long as you approach us and we approach you, we will do sessions in such schools so that we improve. We go giving awareness on gender-based violence, mental health, HIV and AIDS, on mambo ya abstinence as young as at least below 18 years, we abstain mpaka when above 18 years. Above 18 years, if you're sexually active, kwa sababu kuna wengine wako very sexually active, there's a way you can prevent yourself from getting a pregnancy as while you are still young, bado unasoma. Unaona? Then
But I think mimi mashule ama madrasas, yani like kama sijui kama wangekuwa wanaeka maybe labda once per week, like hata kama ni Saturdays, watoto wakienda kwa classes at least kuna a session labda ya mambo na counseling. Yani the whole school watu wanafanyiwa counseling. I think ingekuwa better.
Iko nayo.
Yani iko nayo.
Skuli wako na guidance and counselor, teacher.
But I think sidhani kuwa na mwalimu si shida. Wajua mwalimu yuko pale, lakini kuna walimu wengine mtu yuko lakini wajua kuna ile mi ni mwalimu na niko na classes zangu nafundisha, yani ako occupied.
Yes. Yani having a session. Yes.
Yeah.
Yani in short just having kwa ile subject.
Ama tuseme achukue like kama ni form ones this week, achukue form ones ndo wana session, next week achukue form twos, hivyo I think ingekuwa better.
Yes. I think they do it but quarterly. Because they invite us sometimes. Schools, not madrasas, but schools, they invite us sometimes.
Oh.
Maybe they learn one session on mental health, but what to invite.
Okay.
Yes. The one session on GBV, they will invite us. They do.
Okay.
Yeah. Lakini madrasa sijui, I hope madrasa will also start embracing such sessions kwa sababu ni nzuri, kwa sababu kuna watoto wengine hawaendi skuli, wanaenda madrasa peke yake na hafidhul Quran. But it will be good when they get such nini program instill in them as young as possible, kwa sababu wao pia wanapitia mambo ya stress in life.
Programs, yeah. Yeah. Ah, sana.
Yes.
Mwanzo watoto siku hizi wana stress, yani stress hizo wanazitoa wapi? Ah, na je, ni taasisi gani ama vituo ama programs ambazo watoto ama waathiriwa wanaweza kupata msaada?
So sana sana tunasema mwanzo waanze kwa hospitali. So kwa sisi Mombasa County, we have made sure that each hospital, either ikuwe zahanati, ikuwe level 3, ikuwe level 4, na ikuwe level 5, ina provide gender-based violence.
Okay.
So all our dispensaries ina provide gender-based violence. All our level 3 health centers ina provide gender-based violence.
Three.
All our sub-county hospitals are providing gender-based violence, and our referral hospital, Coast General, ina provide gender-based violence. Na wao ndo walianza, si ndio? Coast General ilianza.
Yeah, Coast General ilianza kitambo.
Ehe. But sasa hii tukaskata all services kuende kwa mtu pale yuko. Umeona? Kwa sababu wako ni stress ya mtu kutoka Likoni all the way mpaka Coast General. Kwa sababu the first management si hiyo ya mwisho tunamalizana nayo. Tunakuwa na session ya kwanza ya ile the initial day amekuja. Unaona? Then we have the second one, the third one, the fourth one, mpaka the fifth one. And sometimes it depends with the psychological assessments.
Okay.
We can even have it mpaka it depends. Lakini mostly sahi tumeweka package ya 5 sessions ya psychosocial support and other dimension naangalia. Kama sisi tumekupatia family planning ikija siku ya kwanza. So after 1 month tutacheck hiyo family planning ilikuwa effective wewe kupata mimba. Tumekupatia dawa za ukimwi PEP. PEP ni prophylaxis, post prophylactic nini zile dawa zile na PEP. So we make sure that after 3 months was that effective? Huku seroconvert means hukupata ukimwi.
Okay,
Unaona? So we will test you again after 3 months. Then there's some vaccine also we give.
Okay.
Yeah. So we will also test kama umepata hepatitis again. Then there's some asa routine kama HPV vaccine tunapeana ambao we'll give again second dose after 6 months, during 3 months again unakuja tunakupatia. Hepatitis is the same, we also give vaccine, we will also give another dose. Na TT pia tunapeana.
Oh, tetanus.
Yeah.
Oh, kwa hivyo huwa kuna Kuna some
Yes. So what we do in our facilities, for our health facility when you come, first we will do history taking. History taking, what has happened to you? When did it happen? How did it happen? Do you know the perpetrator or you don't know? Umeelewana? And all that. Then after that, we will ask for your consent to kufanyia physical examination. So physical examination, to us, we are not in the community. The facility haiko kwa community. Yani ile incident pale ilifanyika. So to us, the crime scene is the survivor ambaye amekuja kwa facility yetu. Ndio maana tunaambia mtu asioge akifanyikiwa, asibadilishe nguo, unaona? Asikojoe, na kama mikojo imembana sana aweke kwa chupa safi. Yes, ile mikojo ya kwanza aweke kwa chupa safi ambayo labda haina mafuta, haina mafuta ya kero, ya taa, haina acid, sijui ulikuwa umeweka nao acid, iwe safi kabisa. Aweke ile mikojo ya kwanza, kwa sababu ile mikojo ya kwanza ni muhimu sana, tunaweza pata chembe chembe za sperms yule aliyokumwagia. Umeelewana? Then azilete nazo. Na kama nguo amebadilisha, mara nyingine zinaweza kuwa nguo zimetolewa zikawekwa kando, zichukuliwe zile nguo ziweke kwa khaki envelope.
Zibebwe.
Mara nyingine kwa community hatuna khaki envelope, but kuna huru bag tuko nazo nyumbani, si ndio? Huru bag na zile za shilingi 20 20, zile za yellow, green, sijui ni red, sijui ni blue, hizo zile za huru bag.
Oh, hizi za kawaida hizi.
Then ama ile unga ngano, si tuko nao nyumbani unga ngano ama unga sima, tunaikukuta ina, yes, imefunga unga ama bandali yenyewe tunaweka hizo nguo, ama ile box.
Mifuko ya unga kwa hivyo. Bandali.
Box tayari inaweza kuweka, lakini remember, wewe hufai kushika ambaye hukufanyiwa hiyo kitendo, ni yeye mwenyewe, kwa sababu tunataka DNA.
Oh, ni ye mwenyewe alofanyiwa.
Umeelewana?
Oh, okay.
So ile DNA inapatikana kwa government, inaangaliwa kwa government chemistry, ni DNA mbili, ya yule aliyodhulumiwa na yule aliyofanya.
Okay.
So wewe ambao hukufanya, kwa nini ushike? Si yule aliyodhulumiwa ndio aishike, aweke nguo zake mwenyewe afunge. Umeelewana? Na if kama ako taabani sana, vaa gloves, eka nguo kwa ile bagi ama ni hiyo khaki envelope, ifinike, ilete hospitali nayo.
Mfuko.
Yeah. So akija kule, yeye ndo crime scene yetu. So first we listen to what has happened to that survivor.
Okay.
Then we do physical examination through the consent yake. Tukimaliza physical examination, through the physical examination we will look for every findings ambazo zinatakana. Tutachukua samples za blood, tutachukua sample ile ya urine, tutazipima. Umeelewana? Then after physical examination, kama kuna any injuries maybe ambazo zinataka kurepaiwa, tutashona kabisa.
Okay.
Then ndo sasa tutampatia ile treatment ambayo inatakana. Tunampima HIV ndo tumpatie dawa za ukimwi. Tunampatia dawa za kuzuia magonjwa ya ngono.
Okay.
Tunampatia dawa ya kuzuia mimba kama ni mwanamke. Tunampatia psychological counseling. Then kuna dawa tunapeana za vaccine tunapeana.
Okay.
Umeelewana? Tunampatia TT kama ni sexual gender based violence. Umeelewana? Tunampatia, na kama ni physical, maybe ameumwa ama amekatwa, ndio tunaweza kumpea TT.
Pia mpaka TT.
Umeelewana? Then tunampatia HPV kwa miaka ya 10 mpaka 14.
Okay.
Umeelewana? Ama mwanamke ambaye ni virgin akarepiwa.
Okay.
Yes, above. But alikuwa virgin bado akirepiwa. So tunaweza kumpatia HPV again. Umeelewa?
Okay.
Then tunapeana hepatitis kwa above 14 years. The hepatitis vaccine. Yeah. So we give all that treatment.
Okay.
Then after psychological counseling, kuna documentation that we need to do. Nasema hospitali, bila kuandika what you have done, you have not done anything. So documentation is very important. Especially kwa sexual gender based violence. Lazima ujaze the post rape care form ambao polisi watakuja kuichukua. Waende nayo kotini.
Kotini.
So tukijaza hiyo PRC form, we send you to the police.
Okay.
Yes. Sasa ile police tunasema ni volunteer thing.
Kwa hivyo nyinyi ndio muna inform police, si ati mtu ye mwenyewe aende ajipeleke huko.
We yes. Tunasema mwanzo ni vizuri aanze hospitali, asiende kwa chief, asiende kwa balozi. Umeelewana?
Wala mzee wa mtaa.
Mzee wa mtaa. We are training these survivors. Kila ukienda station hiyo wanakuuliza maswali alafu na wakusaidii. Unaenda kwa mzee wa mtaa anakuuliza ilifanyikiwa nini? Unaeleza story yote, stigma umemwekea yule mtu, umemtraumatize.
Haya, mzee wa mtaa naye anakwambia acha tuende kwa balozi. Haya, balozi naye anasikiza story tena, anakwambia ashamaliza, na anakwambia acha tuende kwa chief.
Kwa chifu.
Chief anasikiza story, anakwambia wacha tuende kwa polisi. Polisi anakuandikia tu story, anakwambia shika OB, nenda hospitali.
Nenda.
Na management ya kwanza ni kwetu.
Okay.
Unaelewa?
Kwa hivyo first place, tukio likifanyika, mtu anafaa aende hospitali ili uweze kuweza kupata yote
Hospitali. Na kuna masaa tuna encourage as soon as imefanyika.
as soon as possible.
Yes, na asioge,
Yani usioge.
asibadilishe nguo, akuje.
Okay.
Yes.
Manake vitu, yani chembe chembe zote hizo zinahitajika katika kuweza kujua ni jambo gani haswa limeweza kufanyika na kuweza kutoa ushahidi pia.
Yes. Yeah, true.
Yeah. Labda ni mambo gani ambayo mumeweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kuwa cases kama hizi zinapungua?
Tunafanya mikakati sana kwa community. Tuna encourage chief watuite kwa zile baraza zao. Tunafanya community dialogue kwa community ndani. Tunakuwa na gatekeepers meeting na wale my key influence wa community. Tunaenda kwa maskuli kufundisha mambo ya watoto, mambo ya jinsi ya kujikinga na kama wanafanyikiwa jinsi wapi wa report. Unaona? Tunafundisha pia walimu mambo ya vipi wataweza wakipata hii kesi wafanye nini na waje watupelekee wapi. Unaona? Then pia sasa hivi tunataka kwenda kwa madrasa. Unaona? Na tunataka pia tunaenda kwa radio talk shows. Unaona? Tunafanya awareness. Tunakuwa tuna link community na facility.
Okay.
Kuna kwa facility tunakuwa na facility committee meetings za GBV. Hizo facility committee meeting kwa GBV wanachukua mzee wa mtaa, sauti ya wanawake mmoja, wanachukua chief, wanachukua polisi, wanachukua nini, alafu wana discuss zile cases wao wako nazo kwa community, ni gani, ni namna gani sisi tunaweza kuzizuia zisikuwe nyingi na ni vipi tunaweza kusaidia community yetu.
Okay.
Then pia tunang'ang'ana sana kufanya hizi skits kwa skuli. Tuna introduce, tunachukua hawa mayouth wanafanya skits za mambo ya GBV. Unajua mtoto ukienda ukimpatia kumwongelesha inaingia huku inatoka kule.
Ama umpe tuseme like kama hizi materials mtu hawasomi pia.
Yes, yes, but with creative of art it brings the attention to those kids, wanaelewa more zaidi.
Kabisa.
So we bring this youth skits to the school so that they get more understanding of gender-based violence and where to report. And we also work closely with other departments kwa sababu gender si ya health peke yake.
Okay.
We have worked closely with hizi SOS ma civil servants kwa societies. We have worked closely with police themselves. We have worked closely with chief or my chief in our community. Then we have also worked closely with the teachers and all that. Kwa sababu GBV si ya mtu mmoja. We have also worked closely with children department.
Okay.
Kwa sababu kutokeza kesi lazima tu refer kwao pia. Yeah.
Yeah.
So we are now like a family of gender-based violence. Ikitokezea kesi ya health, watu wa children wanaweza kuturipotia sisi. Na sisi tukipata kesi ya watoto tunarefer kwao. Na polisi pia wakipata kesi mara nyingine ni usiku, wanaweza kunipigia, ananiambia Itai, kuna kesi kadhaa kadhaa, tufanye aje?
Wanawapea.
Nawaambia nenda hospitali gani na gani, kwa sababu mimi najua zile hospitali zinafanyika usiku. Yeah.
Okay. Na labda tukiangalia kwa I think much part tumezungumza kuhusiana ni wanawake. Hawa wanaume ambao pia huwa ni wanaathirika, unawashauri nini? Maanake wanaume ku stand up, kuenda tuseme hospitali, mi nimefanyiwa hivi, yani inakuwa yeah.
Yeah. Hard, hard. There's stereotype in it. And there's so much stigma in men reporting cases due to the stereotype that we have ya kuwa mwanamume hawezi dhulumiwa. Lakini mwanamume pia wanadhulumiwa tena sana.
Okay.
Umeona? But the problem is the reporting. They don't report. It's underreported. You'll find that mwanamume ataogopa kwenda polisi aseme amebakwa. Anaambia sasa wewe, sasa kumwambia sasa wewe mwanamume mzima si umeletwa nyama alafu unasema umebakwa.
Mwanamume mzima wewe.
Si wanakuwa anasema hivyo. Ah, nani uongo? Kusema kweli, men are raped. Men do get raped by a woman. Because the consent part, the important part, the key word is the consent.
Keyword is consent.
Kuna hiyo kuwa raped na kuna wengine wanakuwa sodomized.
Yes, sodomize. It's the same as rape, kwa sababu rape is can either be kwa mwanamume ni bora tu ameingililiwa, si ndio? Ama ameingilia lakini kwa hakupeana idhini ya kuingilia.
Idhini, yeah.
Umeelewana? Sasa men don't report hizi case. Alafu utaona wanalalamika, wanasema boy child wameachwa kando. But most of the organization, they go with data that is given from us. So they find the rate of women reporting cases are so high than men because men don't report their cases, their first cases.
Kweli.
Sasa una find wao wanasheria, they will always go with statistics of what is given on the ground. So kama wanaume wenyewe hawaripoti, wanatarajia watatetewa na nani?
Ndio hapo sasa.
Unaelewa? So they don't report cases. Mwanaume anapigwa na wake zao kwa ndoa na hawaripoti. Unaona? Wanapigwa kupigwa na hawaripoti. Unaona? Wanaume wanatukana na wake zao na wananyamazia.
Wake zao, yeah.
Ile siku atainua mkono yeye kumpiga yule mwanamke, utaona amefungwa.
Mwanamke ashakwenda kuripoti kitambo, sisi tuko haraka sana.
So what we are saying is men should encourage each other to report when something is done to them. When her harm is perpetrated to them, they should encourage. Alafu we have that problem of there's a system that is going on in our community. Kuna hizi nguzo mtaani zinakuwaga za wanaume sana sana. Utaona wamekaa kaka makona kona zile zao za kukaa maskani.
Maskani hizo.
Ehe. Sasa ile maskani utamwona kijana mdogo ameingia kwa ile maskani. Then kuna hii tabia ya mashangingi kusumbua watoto wadogo. Kwa sababu defilement si kwa mtu msichana peke yake. Defilement pia ni kwa mwanamume, wa yule kijana. Tunataka pia asome, amalize masomo yake. Utaona hao mashangingi wasichana wakubwa kubwa wanawafuata hao watoto. Umeelewa? Then that boy will go kwa hiyo maskani aseme story yake, anarrate, si ndio? Sasa mimi yule mama ananisumbua. Then yule mwanamume baada amuencourage aende akaripoti, anamwambia sasa wewe unakataa nyama na pesa, sikubali tu hivyo, na unawafundisha kiume, Unawafundisha kuwa mwanamume, which is wrong.
Wanaume.
We need to encourage these boys to be reporting when such cases happen.
Yeah.
Na watoto wengi wetu wanaharibiwa sana, wa kivulana wanaharibiwa sana sana, and it's because they don't know where to report.
Sana sana maskini. Hawajui wafanye nini.
Yes, na wanaume wenzao hawasaidii.
Na mi I think vile umeeleza, kijana ikiwa atafatwa na mama sijui mashuga mami, manake hawakai na yule kijana for long, atatafuta mwingine, amekuwa dumped, masomo wameacha, kazi hana, ataingia into drugs.
Yes. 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 Yes.
Na ndo hapo
Kabisa.
tuambiwa one man down hivyo.
Yes.
Wanaume wenyewe ndo hao wachache. Alafu sasa ikiwa watoto wetu wa kiume hatuta washika mikono, I think tutakuwa tunaharibu mujtama na tunaupoteza.
Kabisa. Yes. So what we are saying is men forum should come more.
Yeah.
Kwa sababu wao ndo wazazi wetu. Wale hao wanaume ambao tutawalewa ndo watakuwa head of the house.
Kweli.
We need to have head of the house ambao wako na msingi mzuri. So tusaidie wazazi wanaume wakuwe na msingi mzuri. Kwa sababu wao ndo watakuwa wanaume kijao ambao ndio wa baba zetu vijao. Umeelewana? If we protect the boys in this community, it's like we're protecting the girl in the community.
Kweli.
Yeah. Sababu yeye ndo anaenda na perpetrate yule mwanamke.
Kweli.
Lakini ukimfundisha na mapema kutofanya kile kitendo, ataenda mperpetrate yule mwanamke. It will take, it won't.
Hawezi.
Yeah.
Shukran sana.
Asante.
Yaani naona tuweza kuzungumza tukamaliza masaa yote.
Zaidi. Ah, ni kawaida.
Inshallah tutapanga siku nyingine tuzidi kuelimisha jamii kuhusiana na mambo haya yote.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
I think there is that umuhimu wa kuweza ku create awareness kwa jamii na kuweza kutambua, manake ikiwa watoto wamekwama katika swala hili, inamaanisha hatuna tamaa nzuri katika vizazi vinavyokuja.
Yeah. Yeah. Yeah, true. Mwanzo watoto ndo wanadhulumiwa sana.
Hiyo ndo stress ambayo tuko nao kwa sasa.
Yes.
Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ndio inafika kwa sasa.
Asante.
Imekuwa kipindi very educative, very informative and very interactive. Na insha Allah tutapanga siku nyingine tuweze kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na dhulma hizi ama ukatili huu ambao unaendelea katika jamii wa kijinsia, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kutatua mambo haya na tuwe na mujtama ambao utakuwa ni mzuri, watoto wakuwe mahali ambako ni pazuri, na ili wao waje kuwa ni vizazi ambavyo ni endelevu. Allah kujaze kila la kheri, akuepushie kila lenye shari. Mimi nawe inshallah ndani ya kipindi sawia kama hiki tukutane Jumamosi ijayo panapo hai na uzima. Jina langu ni Maryam Juma na kutakia wakati mwema. Maasalam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.